Mwezi wa 5 tarehe 7 mtoto wangu alibeba begi anaenda shule, yuko form 2. Ameenda shule na begi na kila kitu, hakurudi nyumbani tangu siku hiyo. Nimeenda polisi, nimeenda kila mahali, sijui mtoto aliko.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5 Tarehe 7.
Mwezi wa 5.
Ikabidi sasa nikahangaika, nikawa naombaomba tu, tunaenda kwenye maombi ya kawaida, lakini hayakuwa na mafanikio. Ila nikaenda kwa Majaki, akanambia njoo mama John tuende kwenye ibada ni Machame hapo. Nikaenda kwa Majaki. Nikaenda siku ya kwanza kufika hapa nilisikia tofauti sana. Niliporudi nyumbani nikajisikia vizuri sana. Siku ya pili na siku ya tatu nikasema jamani, mimi bye bye, naenda na watu ambao wenye safari, kwa sababu nimeona kweli hapa kuna safari. Basi kuna siku tulitangaziwa kwamba kuna ibada ya mtu mmoja mmoja. Nikachukua picha ya mtoto wangu nikaja hapa. Ikawa nimechelewa kidogo. Nimekuja kwenye saa 11. Mtumishi akaniombea, akaniambia huyu mtoto wako atakuja mama, tena utapokea naye mwaka kwa pamoja. Nikamwambia asante mtumishi. Mtumishi akaweka,
Wakati huo ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
ilikuwa mwezi wa 12, yani huko mwanzoni.
Mwezi wa 12 mwanzoni. Ilikuwa tarehe 1. Safi, kuna watu wanakumbuka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio appointment. Akakwambia mtoto atarudi,
Atarudi kutoka kwa, yani mwezi wa kwanza, yani utaingia naye mwaka mpya.
mwaka mpya utaingia naye.
Ndio. Na mimi nikaamini. Nilivyoamini,
Jamani, lakini inagharimu mtu mwenye Mungu. Yaani mtu anakuambia mwezi wa 5 mwanangu alipotea mpaka leo sijui yuko wapi. Alafu mtu anakuambia mwaka mpya, huo ni mwezi wa 12, utaingia naye mwaka mpya. Jamani, wewe kama huna Mungu unaweza ukasema hivyo? Hauwezi ukasema hivyo. Aha, nini kimetokea?
yani mwezi tarehe Krismasi ya kwanza ikapita. Ile Krismasi ya pili, ile Jumapili, mtoto jioni saa 12 ameingia na yuko hapa.
Mtoto ameingia na yuko hapa.
Ingia na yuko hapa.
Mwite mtoto aje mahali hapa. Hayo makofi ya kichawi kichawi sijayapenda. Give him glory.
Hakuna jambo Yesu asiloweza.
Ndiyo, hakuna.
Yeah, hakuna jambo Yesu asiloweza.
Ndiyo, hakuna.
Asante. Jamani, hii ni ajabu. Mtoto ndiyo huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elbariki Estomi Uronu. Niliondoka mwezi wa 5 tarehe 7. Nimerudi nyumbani mwezi wa 12 tarehe 26.
Mama, ulijisikiaje ulipomwona mtoto wako amerudi?
Yani siwezi hata kuelezea. Nilifurahi sana. Na nikasema yani mimi namwacha kwenye madhabahu hii.
Hakika mahali hapa kuna Mungu.
Na nimemwambia hakuna kutoka hapa, ni hapa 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 tunaabudu.
Oh yes.
Mimi na yeye mguu kwa mguu.
Amen. Piga Yesu makofi tena kwa ajili.
Mungu awabariki.